Yesu asifiwe sana. Tukiendelea kusoma hapo Mwanzo sura ya 37 mstari wa 20, tulishaona hao bwana walishachukizwa na ile ndoto au ndoto za Yusuf, lakini sasa wanapanga kitu gani sasa kwa ajili ya Yusuf? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapa mstari wa 19 wanasema kwamba wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Mstari wa 20 sasa Mwanzo anasema haya, twende tukamue. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nia ovu hiyo? Hiyo ni nia ovu. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona jinsi watu hawa wanavyopanga kuua damu isiyokuwa na hatia, wanavyopanga kumwangamiza mtu ambaye ana mkono wa Mungu, mtu ambaye nguvu za Mungu ziko ndani yake, mtu wa Mungu ambaye ni mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopambana na mtu wa Mungu, uwe na hakika kwamba unapambana na kitu ambacho kinaweza kukurudia wewe mwenyewe, kwa sababu kisasi ni cha Mungu na Mungu atajilipiza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiendelea kusoma hapo anasema birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje hizo ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Unawaona watu waovu jinsi walivyo, wanasema tutaona hizo ndoto zake, je, zitatimia? Je, ndoto ya kuwa kiongozi itatimia? Je, ndoto ya kumiliki itatimia? Je, ndoto ya kuwa mtu mkubwa itatimia? Tukishamuua, je, tuone hizo ndoto zake? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mipango miovu. Huu ni mpango ambao ni wa kishetani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mpango ambao hata wakati Mungu anaanza kuumba dunia, Kaini na Abeli, ni mpango ambao ulifanyika hapo mwanzo, na hii ni laana kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata ukisoma habari za Kaini kwamba alipokuwa sasa anapewa adhabu, alisema kwamba mbona unanipa adhabu kubwa sana, kila mtu atakayeniona mimi ataniua. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaua, ukishamwaga damu isiyokuwa na hatia, kuna alama ambazo Mungu atakuweka katika paji la uso wako. Kuna kitu ambacho Mungu atakiweka katika nafsi yako na katika moyo wako, na kila mtu ambaye atakutizama uso atajua kabisa kwamba wewe sio mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wamepanga kwamba tumuue tuone ndoto zake zitakuwaje, lakini hawajui kwamba anayepanga na kutimiza ndoto za mtu ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuendelee kusoma hapa mbele. Ukisoma mbele wanasema kwamba tuone ndoto zake zitakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 21, Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimue. Kawaambia msimwage damu, mtupeni katika birika hii moja iliyoko nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa na kumtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kikao kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wakishapanga uovu, wakishaona ni kama vile umeshaanza kufanikiwa, huwa wanakaa wanaburudika, wanakula nyama, wanakaa katika viti virefu, kwa sababu azma yao imekwisha kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie tu kitu kimoja, alichokipanga Mungu mwanadamu hawezi kukipangua, kwa sababu mkono wa Mungu unaweza kuingilia kati mahali popote pale. Mkono wa Mungu hauzuiliki kwa mkono wa wanadamu, kwa sababu Mungu ndiye mtawala wa mbingu na nchi. Mungu ndiye mtawala wa kila kitu kinachoonekana na visivyoonekana. Mungu ndiye mtawala wa viumbe vyake, na Mungu anayo makusudi na watu wake alioomba katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawakujua kwamba mtu huyu ambaye wanataka kumwaga damu yake atakuja kuwaua katika nyakati za njaa. Unapotaka kufanya jambo, muombe Mungu akutizamishe mbele ya safari. Mungu akuonyeshe mbele ya safari mtu huyu ambaye unamchukulia kama adui. Je, Mungu hawezi kumtumia kukuvusha katika shida? Mungu hawezi kumtumia kukuvusha katika tatizo? Mungu hawezi kumtumia kukuvusha wewe katika mahangaiko ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama wanadamu mara nyingi kwa vyeo vyetu, Kwa nyadhifa zetu, kwa mafanikio yetu huwa tunaona hapa. Na ndio maana hata wakati mwingine tunamdharau mtu mwingine ambaye hajafanikiwa, mtu ambaye ni maskini, mtu ambaye anafanya biashara ndogo ndogo, mtu ambaye anadunduliza, kwa sababu sisi tumefanikiwa, tunaona kwamba huyu mtu hawezi kutusaidia. Lakini Mungu anazo njia nyingi. Anaweza kumtumia huyo mtu hata kukuelekeza tu kwamba dawa fulani inaweza kukufaa katika shida fulani, au anaweza kukuonyesha njia hata pale ambapo labda watoto wako wameshikwa na tatizo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu walipanga kumwaga damu, lakini Mungu, laiti Mungu angeweza kuwaonyesha, wangeweza kuforesee, wangeweza kuona mbele ya maisha kwamba kuna njaa inakuja mbele, wasingeweza kumuua mtu huyo. Lakini kwa sababu Mungu anatufunga macho, Mungu anawafunga macho hata wa viongozi na watawala, kwa sababu hawajui mbele ya safari kuna jambo gani ambalo linakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kujifunza somo letu la watesi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tumeingia katika kipengele cha kumtizama Yusuf na ndugu zake, kwamba watesi si lazima wawe ni watu wa mbali. Watesi si lazima wawe ni watu ambao sio kabila moja, sio familia moja, sio watu wa tarafa moja, wa kata moja, wa taifa moja, watu wa taifa moja, watu wa ukoo mmoja, watu wa baba mmoja na mama mmoja, wanapanga kumuua ndugu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza somo letu la watesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ukisoma katika Biblia hata Yesu Kristo anasema aliteswa bila hatia, akasulubiwa, lakini aliomba msamaha kwao, wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunatakiwa tumwachie Mungu ili hasira ya Mungu iweze kupita, ghadhabu ya Mungu iweze kupita kwa watesi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa wakati mwingine tuwaombee, maanake neno la Mungu linasema kwamba utakapowaombea maadui zako utakuwa umewapalia makaa vichwani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawasawa na kuwekewa kaa la moto kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 20 wa 34 utaona jinsi Yesu Kristo alivyowaambia. Lakini pia narudia tena kwa Yusuf na ndugu zake walipomuuza katika kitabu cha Mwanzo 37. Lakini malkia pia Yezebel alimtisha na kumtesa nabii Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 19, sura 19 na Samueli 18 mstari wa 24. Lakini Mafarisayo na Masadukayo walimpiga Yesu hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa pia ni watesi. Walimwita shetani na walitaka kumkamata. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 24, Yohana sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe sasa tunajifunza nini hapa? Tumejifunza kwamba mtesi sio lazima awe mtu mbali, na mtesi sio lazima awe ni mtu wa kabila nyingine. Tumeona hapa Yusuf waliteswa na ndugu wa damu, watoto wa Yakobo, watoto wa baba mmoja, lakini waliweza kumtesa ndugu yao, lakini walipanga kumuua ndugu yao, lakini hawakujua kwamba Mungu anayo mipango. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapojifunza mambo ya watesi tunasema kwamba kuna watesi wanaoonekana kwa macho na watesi wasioonekana kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiingereza tunasema oppressors or visible oppressors and invisible. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hata Farao alikuwa ni mtesi kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Hata Paulo mtume pia, kabla hajawa Paulo, alipokuwa anaitwa Sauli, alikuwa ni mtesi kwa wale watu ambao walikuwa wanamuamini Yesu Kristo, kwa sababu yeye alikuwa mstari wa mbele kwenda kuangamiza, na hata wakati mwingine alikuwa anaomba nyara na barua ili aende Dameski, ili akaende kufanya uharibifu kwa ajili ya watu ambao wanamwamini Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi 25 utasoma. Anasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Bwana hapa ni Bwana Yesu Kristo. Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, njia hii ni njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, alikuwa anaita njia hii. Akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaweka Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo watesi wenye mwili wa nyama kabisa, Watesi hawa ambao wako wenye mwili wa nyama wakati mwingine hujificha nyuma ya vyeo vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujificha nyuma ya nyadhifa zao huku wakiwatumia watu walioko chini yao, watu wanaoweza kuwaamrisha na kufanya mambo fulani. Mfano wa Paulo na Sila walipokuwa gerezani, watesi walikuwa wakiwaona ni wale walinzi ambao walikuwa gerezani, lakini kulikuwa na wakuu nyuma yao ambao walikuwa wamewatuma kuweza kuwakamata Paulo na Sila. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume unaona kabisa kwamba wapo mabwana ambao walikuwa wananufaika na mifumo fulani, walikuwa wananufaika na mambo fulani. Kwa mfano, hawa Paulo na Sila waliweza kumhubiria mtu ambaye alikuwa ni mbashiri, alikuwa ni mtu ambaye anatabiri. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtu alipokuwa akitabiri, yule bwana wake alikuwa akijipatia fedha kupitia mtu yule ambaye anatabiri. Lakini sasa yule mtu alipobadilishwa na kuishika imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ule utabiri umekwisha kuuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ule utabiri umekwisha kuondolewa kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake hapo ni kwamba umekwisha kuondoa kitu ambacho kilikuwa na manufaa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine hata watawala au watu wenye vyeo, wakati mwingine unapogusa maeneo fulani huwa wanakasirika kwa sababu wana manufaa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema walikuweko viongozi, mahakimu na mabwana ambao walikuwa wamejificha nyuma. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 8 anasema, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuacha ile imani. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaonekana kwa macho lakini wanajificha nyuma ya vivuli vya watu ambao hawaonekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna watesi ambao wanajificha nyuma ya dola. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma neno nasema, jihadharini na manabii wa uongo wanaokuja kwenu huku wamevaa mavazi ya kondoo, bali ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Bwana Yesu asifiwe. Ukibadili muktadha, jihadharini na viongozi wa dola wanaovaa vazi la utawala, lakini ndani yao ni watesi wa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao watasema Bwana Yesu asifiwe, wakisimama katika mimbari, wakisimama katika majukwaa ya kisiasa, wakisimama katika platform mbalimbali, lakini nyuma yao wamejificha katika vichaka hivyo kwa ajili ya kuharibu imani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa asema jihadharini na watu manabii wa uongo, jihadharini na viongozi wa uongo ambao wamejivisha utu wema, wamejivisha utauwa, lakini ndani yao hawana huo utauwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa tunasema hawa ni watesi kwa sababu wanataja jina la Mungu lakini ndani yao hakuna Mungu. Tuendelee sasa. Kwa nini hawa ni watesi? Bwana Yesu asifiwe. Ni watesi kwa sababu wanatumia mamlaka ya kiserikali kutekeleza uonevu. Ni watesi kwa sababu hawajitokezi moja kwa moja. Wanatumia watu, wakati mwingine hata polisi, wakati mwingine hata wakaguzi, maafisa wa miji kufanya kazi yao ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi watesi ambao wamejificha katika kivuli cha mamlaka huwa hupenda kutumia neno kwa sababu umekiuka utaratibu. Hujificha katika kivuli cha neno utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Wanapotaka kutimiza azma yao ya uharibifu huwa hujificha katika neno utaratibu. Unajua hujafuata utaratibu, unajua hapa hujafanya hiki, unajua hivi na hivi. Hawa tunawaita ni watesi. Asema huwa na lugha za kisheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na kufungulia kodi hizo ili uweze kuwatambua watesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine hujificha katika hizo kodi za kisheria. Unajua hii si utaratibu, hii si sheria, hii si hivi. Lakini kama tulivyosema pale mwanzo kwamba nia yao ni nini? Nia ya ndani. Tunaangalia ile nia ya ndani. Je, nia ya ndani, je, kweli ni kutaka kutekeleza masuala ya kiutawala na kiuongozi, au nia yao ni kutaka kuharibu kukua kwa nguvu za utawala wa kimungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Asema hawa huwa na lugha ya kisheria, lakini nia ni kuua huduma na kuzima nuru ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajificha nyuma ya maneno kama utaratibu, usajili, sauti ya serikali, lakini ndani Kuna chuki dhidi ya injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifano katika Biblia, ukisoma hapa Mfalme Herode na Yesu. Herode alitoa amri ya kuwaua watoto wa kiume wote kwa nia ya kumwangamiza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kwa sababu alikuwa na mamlaka, lakini si yeye aliyekwenda na upanga, alikuwa amewatuma hawa watu wanaoonekana kwa macho ya nyama, lakini nyuma yao yupo Mfalme Herode ambaye alikuwa amewatuma hawa ili kwenda kuitekeleza azma yake. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 16, aliwatesa bila kujitokeza yeye mwenyewe, alitumia askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba 2, Mafarisayo na mamlaka ya Roma. Hawa walimpeleka Yesu kwa Warumi ili auawe. Walijificha nyuma ya sheria ya dola ya Kirumi, lakini nia yao ilikuwa dhahiri. Na ndio maana mahali pengine wanasema kwamba mtu huyu mkamateni haraka, kwa sababu anazidi kueneza habari zake, anazidi kuwabadili fikra za watu, anazidi kuwabadilisha watu mitazamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watawala wakati mwingine huwa wanaogopa sana fikra mpya ambazo zinaweza kuwa ni tishio katika utawala, zinaweza kuwa ni tishio katika mambo yao, ni tishio katika kuendeleza mambo yao, kuendeleza uonevu wao, kuendeleza kuwakandamiza watu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa mara nyingine hawataki watu wafunguliwe macho, hawataki watu wapate ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapa anasema kwamba hawa walimpeleka Yesu ili auawe, lakini nyuma yao walikuwa hawana nia njema, walikuwa na nia ovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakupa kodi hizo ili uweze kuelewa. Wakati mwingine watu wanaweza kaja kama kondoo, lakini kumbe nyuma yao wamejivisha mwili wa kondoo, lakini ni mbwa mwitu wakali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile walijificha nyuma ya sheria. Lakini mwisho wa siku hata yule kiongozi alisema kwamba mimi sioni hatia juu ya mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hawa wamelazimisha kwamba huyu mtu ana hatia, lakini hofu yao kubwa ilikuwa ni kuenea kwa injili ya Yesu Kristo, kuenea kwa maandiko ya Yesu Kristo, kuenea kwa habari za Yesu Kristo ambazo ni habari ambazo zinataka watu wafunguliwe katika akili, watu wafunguliwe katika ufahamu, watu wafunguliwe katika magonjwa, watu wafunguliwe katika shida zao, watu waweze kumjua Mungu wa kweli, watu waweze kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, wasimwabudu mtu ambaye anaonekana kwa macho ya nyama, wasiwaabudu wafalme, wasimwabudu Herode, wasiabudu vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hofu yao, lakini hofu yao kubwa pia ilikuwa ni hofu kwa ajili kwamba walikuwa wanapata mapato ya udhalimu kupitia utawala wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana wakati mwingine ukikemea vitu fulani fulani hivi, ila ukiwa na injili ambayo ni injili nyepesi nyepesi, injili ambayo ni ya mafanikio tu, injili ambayo haigusi mambo ya udhalimu, injili ambayo haigusi mambo ya utoaji wa rushwa, injili ambayo haigusi uovu, uuaji, injili ambayo haigusi maovu, injili ambayo haigusi utawala bora, injili ambayo haigusi usawa, mara nyingi utabaki kuwa salama sana. Lakini utakapokuwa na injili ile ya Yesu Kristo, injili ambayo iliwasema Mafarisayo na Masadukayo wazi wazi kwamba ninyi ni wanafiki, ninyi mnafananishwa na makaburi ambayo ndani yana mifupa lakini nje yanaonekana ni ya kupendeza. Injili hiyo ni tishio sana kwa watawala, ni injili ambayo ni tishio sana kwa wamiliki, ni injili ambayo ni tishio sana kwa viongozi, ni injili ambayo ni tishio sana kwa watu ambao hawamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba tatu, mfano mwingine, Nebukadneza na sanamu ya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza alitoa amri watu waabudu sanamu, na wale waliokataa, Shadraka, Meshaki na Abednego, walitupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nia yao ilikuwa ni kuendeleza utawala wa kumwamini Mungu bahari, kuamini kuabudu vinyago. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mfalme huyu alitoa amri ile, lakini ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 3 utapata habari hizo. Nasema huu ni mfano wa dola kugeuka chombo cha watesi. Wakati mwingine dola inaweza kugeuka kuwa chombo cha watesi. Nebukadneza aligeuka kuwa chombo cha watesi kwa ajili ya Danieli ambao walikuwa hawako tayari kumwabudu Mungu bahari, ambao walikuwa hawako tayari kuabudu kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe sasa ambao tunajifunza hapa sema kwamba wapo watu wanaotesa kazi ya Mungu, si kwa mikono yao, bali kwa peni zao, kwa maandiko yao, kwa barua zao. Wanafunga makanisa kwa saini zao, Wanatimua wachungaji kwa mihuri, lakini mioyo yao imejaa chuki ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine watatumia peni zao, watatumia mamlaka zao kuwakataza watu, watasema hii channel haijasajiliwa, huyu hapa anahubiri hana kibali, lakini kwa sababu tu hiyo injili imegusa mambo yao, imegusa mizimu yao, imegusa matambiko yao, imegusa maagano yao, imegusa madhabahu zao za kichawi, madhabahu zao za matabano na matambiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini mwisho wa siku Mungu kama Mungu ataendelea kusimama kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu aliweza kumwokoa Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego katika tanuru la moto. Lakini pia hata Daniel alipoingiza katika lile nani la simba, simba aliweza kufunga makano yake aliweza kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema watesi wengine huvaa vyeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Suti au vyeo vya kimamlaka, lakini ndani yao wana roho ya upinzani dhidi ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwaombee wabadilike, lakini tusiwaogope, kwa kuwa Mungu ni mwisho wa kila mtesi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usiogope mtu wa uso wa mtu. Ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 19 mstari wa 6, neno la Mungu linasema kwamba usiogope uso wa mtu, kwa maana hukumu ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiuogope uso wa mtu, hasa pale ambapo unaisema kweli ya Mungu, huna sababu ya kumwogopa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu hukumu ni ya nani? Hukumu ni ya Bwana. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 23 mstari 22, anasema kwamba lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee tu kusimama katika imani, tuendelee kumsikiliza Mungu, tuendelee kuishi maisha matakatifu ili Mungu akawe mtesi wa watesi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema hapa tunaweza kusema mtesi wa watesi wako atageuzwa kuwa mtesi wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Maombolezo sura ya 4 mstari wa 12, wafalme wa dunia hawakusadiki wala wote wakaao dunia, na kwamba mtesi wa adui wangeingia katika malango ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza watesi ni watu wa aina gani. Tunao mifano mingi. Nikisoma maandiko pengine naweza nikakupoteza sana, lakini unaweza ukaenda kusoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 22, lakini unaweza kusoma Maombolezo sura ya 4 mstari wa 12, lakini unaweza kusoma Esther sura ya 7 mstari wa 6. Neno la Mungu anasema kwamba Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiwaogope, lakini Mungu anasema kwamba msiogope wauao mwili wasiweze kuua roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu wakati mwingine anasema kwamba nimeyaona mateso ya watu wangu, ameona mateso yetu. Kwa hiyo Mungu atatusimamia hata pale ambapo tunachukiwa, hata pale ambapo watesi wetu wataendelea kuinuka zaidi, kutumia mamlaka, kutumia vifungu kwa ajili ya nia ovu. Kama nia ni ovu, tayari ni mtesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma katika Zaburi sura ya 27 mstari wa 11 12, E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo safari ijayo sasa tutakwenda kujifunza sasa kuwashtaki hawa watesi. Kuna maandiko hapa tutakwenda kusoma namna ya kuwashtaki hawa watesi, lakini kitu cha kwanza tunatakiwa tujitakase, tunatakiwa tujiweke cream kabisa, tukae safi mbele za Mungu ili hao tunaosema kwamba ni watesi wakakae kweli katika hilo kundi la watesi na Mungu akajitwalia utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza maombi, tutakwenda kujifunza namna ya kuwatweza kwa Mungu ili Mungu akajitwalie utukufu wake, ili Mungu akainuliwe, ili Mungu akasifiwe, ili Mungu akainuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza namna ya kuwashtaki sasa. Tutakwenda kujifunza namna ya kuwatweza mbele za Mungu ili Mungu akajitwalie utukufu. Lakini kama nilivyosema, tuendelee kumwomba Mungu hata kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya taifa. Ombea viongozi wa dini zote. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu Anazo njia nyingi sana kwa watu wake. Ombea, ombea, ombea viongozi wa dini zote, hata wale ambao hawamwamini Mungu. Tuendelee kuwaombea kwa sababu Mungu tayari amekwisha kuwapa mamlaka ya kuweza kutuongoza. Na ukisoma neno la Mungu inasema kwamba kila mtu na itii mamlaka iliyoko juu yake, kwa maana kila mamlaka iliyoko imewekwa na Mungu, na hata ile iliyopo imewekwa na Mungu. Basi tuendelee kumwomba Mungu aibariki nchi yetu hata tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi, ili Mungu akaonekane, ili Mungu akalete amani, ili makusudi ya Mungu yakaweze kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kuomba kusudi la Mungu likasimame. Naamini kwamba hicho ndio kitu cha msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni nini kwa Tanzania? Kusudi la Mungu ni nini katika familia yako? Kusudi la Mungu ni nini katika ukoo wako? Kusudi la Mungu ni nini katika kabila lako? Kusudi la Mungu ni nini katika mkoa wako? Kusudi la Mungu ni nini katika wilaya yako? Kusudi la Mungu ni nini katika tarafa yako? Kusudi la Mungu ni nini katika ofisi yako? Kusudi la Mungu ni nini pale ambapo unaishi? Kusudi la Mungu ni nini pale ambapo katika kanisa lako? Kusudi la Mungu ni nini pale ambapo unaabudu, pale ambapo unaswali, pale ambapo unasali? Kusudi la Mungu ni nini? Hicho ndio kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kukiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumuombe Mungu viongozi wanaotutawala basi, ambao wanaotuongoza basi, tunapoelekea katika uchaguzi wasiongozwe na mihemko, bali waongozwe na utashi wa kufuata katiba na kanuni ambazo zimewekwa na nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua katiba ndiyo sheria mama na ndio inayosimamia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakataza vitu mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu waongozwe na katiba na taratibu ambazo zipo, lakini mwisho wa siku kama uchaguzi utakuwepo, basi ukawe uchaguzi wa amani, lakini mkono wa Mungu ukaonekane, udhalimu usionekane, wizi usionekane, hofu isionekane. Yaani watu wawe huru kuweza kuchagua viongozi ambao wanawataka na wanaona kabisa kwamba hawa wanafaa katika kuendeleza yale mambo ambayo yapo, lakini pia kuiendea ile Tanzania ambayo Mungu anataka iwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuzidi kuombea Mungu, ombea mabaraza ya mawaziri, ombea makatibu wakuu, ombea bunge, ombea mahakama, ombea mihimili yote, ili Mungu akaonekane na Mungu akaendelee kutenda haki na Mungu akaendelee kusimamia taifa letu. Lakini mwisho wa siku Mungu akatawale. Unajua Mungu anachukizwa na uonevu. Mungu anachukizwa na mambo ya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atupe rehema, isiwe kama vile tukawa taifa ambalo sasa tunajisifia kwa uovu kwa ajili ya udhalimu. Ya kitu hicho hakimpendezi Mungu, sababu Mungu ndiye anayeweka mamlaka, Mungu ndiye anayeweka utawala, lakini Mungu aendelee kutulinda, aendelee kutupigania. Basi tumekwenda kujifunza watesi ni watu gani. Somo lijalo tutakwenda kujifunza namna ya kuwashtaki hao watesi mbele za Mungu, lakini Mungu akitwalia utukufu. Lakini kama nilivyosema, ili mtu awe mtesi, wewe ambaye unashtaki, ni lazima uwe na haki mbele za Mungu. Ni lazima wewe uwe msafi, isije ikawa wewe ndio umefanya kosa halafu unakwenda kumtweza mtu. Mungu hata yasikiliza maombi yako. Lakini Mungu anapenda watu ambao wanamcha yeye, wanaomtegemea yeye, wanaomtumaini yeye, ili hata wale watu ambao ni wabaya watakapotaka kufanya ubaya kama walivyotaka kufanya kwa Yusuf, Mungu akatwalie utukufu. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya saa nyingine tena. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wako alienda kusimama mahali hapa, Bwana, aliyekwenda kusikiliza maneno yako, Mungu wa majeshi. Tumekwenda kujifunza watesi ni watu gani. Umetufundisha Mungu na kutupa mifano mbalimbali katika Biblia. Nasi tunasema ni asante kwa ajili ya wema wako na huruma zako. Unastahili sifa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa, e Bwana. Ni wewe Mungu tu uliyesimama kwa ajili ya kutufundisha Bwana, wala si mimi. Ninaamini kwamba mimi unitumia tu kama chombo kwa ajili ya kupeleka ujumbe wako, e Bwana, bali sifa na utukufu ni wako, e Mfalme. Asante Bwana kwa kuwa tumetambua watesi ni watu gani, tumewajua na tumewatambua, e Bwana. Asante kwa kuwa Mungu, wiki ijayo sasa utakwenda kutufundisha namna ya kwenda kuwashtaki watesi mbele za Mungu ili kujitolea utukufu. Lakini mahali pengine Mungu umesema pia tuendelee kuwaombea watesi wetu ili Mungu ukajitolea utukufu, ili tukawapalie makaa katika vichwa vyao. Ninasema ni asante kwa sifa na utukufu wako. Ninaamini kwamba watazamaji wangu umekwenda kuwainua kwa hali ya juu, umekwenda kuinua ufahamu wao, umekwenda kuinua maarifa ndani yao, e Bwana. Ninaamini kwamba wengine maneno haya pengine walikuwa wanayajua na wanayatambua, lakini Mungu yanaposemwa kwa namna nyingine, yanaposemwa na mtu mwingine, yanaweza leta uchocheo na nguvu nyingine ya ziada ya tofauti na jinsi walivyoyazoea. Ninasema ni asante kwa kuwa ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza.
Asante Bwana kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa utaendelea kuilinda nchi yetu na kuibariki na kuitukuza sawa sawa na utukufu wako. Asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mtukufu. Uhimidiwe, utukuzwe, sifa na utukufu ni vyako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Basi mtazamaji wangu, usisahau kwamba pale TikTok tunapatikana kwa jina la Benaya Gospel. Lakini kule YouTube ni Benaya Ministry. Ukiandika tu Benaya Ministry utakuta pale mahubiri yetu tutayapeleka pale, na kuna nyimbo mbalimbali, kwa sababu mimi pia ni mwinjilisti, lakini pamoja na mwinjilisti, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Bwana Yesu asifiwe sana.